Shirika la Viwango Tanzania tunaandaa maadhimisho ya Siku ya Chakula Salama Duniani ambayo kila mwaka yanaadhimishwa tarehe 7 Juni. Na kauli mbiu ya mwaka huu inasema viwango vya chakula huokoa maisha. Kwa Kiingereza tunasema Food Standard Saves Lives. Sasa maadhimisho ya mwaka huu tunawashirikisha wananchi na wadau mbalimbali katika kusherehekea maadhimisho haya, lakini lengo kubwa ikiwa ni kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa matumizi ya chakula salama. Na kutokana na kauli mbiu inavyosema Food Standard Saves Lives, kwa maana ya viwango vya chakula huokoa maisha, tunamaanisha nini? Na kwa kutangulia niseme kwamba kauli mbiu hii inaadhimishwa duniani kote. Inakuwa imeandaliwa na Shirika la Chakula Duniani WHO, inatumwa kwa wajumbe wote katika WHO, na tunaiadhimisha kila mtu katika nchi yake kwa namna ambayo inafaa katika mazingira yake. Sasa kwa Tanzania tumeona tuanze kwa kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa chakula, kwa maana ya viwango vya chakula na namna gani vinaokoa maisha. Tunasema kwamba viwango vya chakula au umuhimu wa Siku ya Chakula Duniani, lengo kubwa ni kuinua uelewa wa jamii juu ya chakula salama, kwa sababu kila chakula salama utakuwa na afya bora na utaweza kufanya majukumu yako ya kila siku, kwa maana utaepukana kuwa na magonjwa ya kiafya na ya lishe. Lakini pia tunapoelimisha jamii tunasaidia kuepukana na madhara yanayopatikana na ulaji wa chakula kisicho salama, lakini pia tunasaidia katika kuboresha chakula salama katika sekta zote, katika upatikanaji, katika mnyororo wa uandaaji wa chakula. Tunajua kwamba chakula tunasema kinaanzia shambani mpaka mezani. Tunaposema shambani, hata pale vile ambavyo vinatoka kwenye maziwa, bahari na yenyewe pia ni shambani kwa namna nyingine. Kwa hiyo chakula salama ni muhimu kwa wananchi wote. Lakini tunaposema chakula salama tunamaanisha nini? Chakula salama ni kile chakula ambacho hakina viini au vimelea vya magonjwa, havina kemikali au takataka nyingine na kukifanya kisiwe salama. Takataka nyingine mfano labda mchanga, wadudu au vitu vingine vyote ambavyo havitakiwi kuwepo katika chakula. Na tunaposema kiwango, ili tuweze kuendana na kauli mbiu ya mwaka huu, kiwango ni andiko maalum ambalo linaandaliwa na wataalamu kwa sekta husika ili kutoa mwongozo kile chakula kikiandaliwa au kikitayarishwa au kikifungashwa kiweje. Sasa tunasema kwamba kwa nini tunakuwa na kiwango au umuhimu wa kiwango. Sasa tunasema kiwango hutoa mwongozo juu ya uzingatiaji wa kanuni bora za kwa wazalishaji, wasindikaji na waandaaji wa chakula. Lakini pia kiwango hufafanua kiasi cha vikolezo. Kwa mfano kwenye chakula huwa tunaongeza vile vikolezo, inaweza ikawa ni vikolezo ili kufanya chakula kikae kwa muda mrefu au kiongeza ladha fulani au kiweze kudumu kwa muda mrefu, hivyo tunaviita ni vikolezo. Lakini pia kiwango hutoa mwongozo hivyo vikolezo viongeze kwa kiasi gani au visizidi kiasi gani. Lakini pia kiwango tunasema huelekeza juu ya kipimo cha chakula na ufungashaji. Chakula fulani kifungashwe kwa kifungashio cha namna gani na taarifa gani za msingi ziwepo katika kifungashio. Kwa mfano tunajua labda ukitumia kinywaji fulani kinaelekeza kabisa kinywaji hiki usizidishe zaidi ya chupa kadhaa. Kwa mfano tunasema kile kinywaji kinachoongeza nguvu mwilini, energy drink. Kile kinywaji ukisoma katika taarifa kwenye kifungashio kinaeleza kabisa kwamba usinywe zaidi ya keni 2 kwa siku au chupa 2, ambayo chupa moja ni na ujazo wa mililita 250 kwa maana robo lita. Kwa hiyo kwa kawaida hutakiwi kuzidisha zaidi ya nusu lita. Kwa hiyo kiwango kinaeleza, na labda kinaenda mbali zaidi na kinasema wamama wajawazito, wanaonyonyesha, wenye magonjwa fulani wasitumie. Kwa hiyo hicho kiwango zote kinaeleza, kwa kinamsaidia mlaji au mtumiaji kumpa taarifa sahihi za bidhaa husika. Na ndio maana kauli mbiu nikirudi nasema viwango vya chakula huokoa maisha. Maadhimisho ya Siku ya Chakula Duniani kwa mwaka huu yanatoa wito kwa wadau, kila mmoja kwa nafasi yake katika mnyororo wa chakula, kuhakikisha tunapata upatikanaji wa chakula salama. Na katika kuhakikisha chakula salama, serikali kupitia TBS na wadau wengine, Wizara ya Afya, Wizara ya Mifugo, kila mtu ana jukumu lake katika mnyororo wa thamani kuhakikisha tunapata chakula salama. Lakini pia tunawakumbusha wazalishaji, watumiaji wa chakula na sisi wote, kila mtu kutumia chakula salama. Chakula salama hata majumbani tuna jukumu la kuandaa chakula salama. Ukiwa unaandaa nyumbani chakula salama, kwa mfano kimepikwa, unaambiwa uzingatie kanuni za usafi katika mazingira ya uandaaji, kutumia malighafi safi, kama ni maji safi, utunzaji, kama chakula kimepikwa kimebaki kitunzwe, kama ni kwenye joto au kwenye baridi kitunzwe katika ile joto linalostahiki ili lisisababishe uzalishaji wa vimelea vile vya maradhi. Lakini pia kama chakula kimebaki, najua wengi tunatumia viporo, hatutupi. Kikibaki basi kabla ya kukitumia kipashwe paka katika ile joto linalostahili, kikiwa awali kimeshatunzwa katika joto stahili, ili kuondoa athari za maradhi kama yanaweza kutokea. Kwa hiyo kwa kushirikiana kwa pamoja, tunasema uandaaji au uhakikishaji wa kuwa na chakula salama ni jukumu letu sote. Kwa ili tuwe na chakula salama, kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema, tunasema viwango vya chakula huokoa maisha. Kila mtu akihakikisha anakitumia kiwango vile inavyostahili, tutapata chakula salama. Na tukiwa na chakula salama tutakuwa na afya bora na wananchi hawatapata maradhi mbalimbali ambayo yanasababishwa na matumizi ya kutotumia chakula kilicho salama.